Toa kila kitu ulichokuwa nacho nimekwambia. Fanya haraka. Hela iko wapi?
Hela ninayo kwenye simu.
Nitajie password.
12 24.
Kuna shilingi ngapi?
50,000.
Taja namba ya siri.
2015.
Sasa mbona imekataa? Eh?
50,000 tu ndio imo kakaangu.
Wewe chizi nini? Sasa unawekaje 50 tu peke yake kwenye simu? Mimi nitatolea nini sasa? Eh? Kwani hujiweka na kutolea?
Chukua na simu tu kakaangu. Sina hela nyingine.
Natoa shilingi 48,000. Hiyo shilingi 2,000 mimi nitakudai. Sasa ole wako usinipe.
Nitakupatia kakaangu.
24 ngapi? Sasa nisikilize. Nisikilize. Hii issue sitaki nisikie kwa mtu yoyote yule. Na kama nitasikia, nitakukula. Mimi nakula watu. Tena na pua iliyonaona naanza na hiyo pua. Nakuja mdomo. Nakula jicho. Nakula sikio. Nakula na makalio. Toka.
Wewe vipi?
Safi.
Ina maana huelewi chochote kinachoendelea?
Afu wewe unajua hapa nyumbani mke wangu akitoka unajua itakuwa balaa.
Mimi na maongezi na wewe. Kwa maana mke wako ndo ananizuia mimi kufanya mambo yangu.
Hebu ongea, unataka kuongea nini?
Kwa hiyo tunaongea au hatuongei?
Wewe sana nini sasa?
Vipi vipi nini? Simu yangu upokei, meseji zangu ujibu, hata sikuelewi sasa hivi nakuaje.
Mfe, unajua hapa nyumbani. Umeelewa? Usilete habari hizo ujue.
Uache. Sasa nisikize nikwambie. Hapa siachi kitu. Si unanielewa? Nilichokuitia hapa. Mimi leo najisikia. Tena najisikia haswa. Yaani nina uwiru hatari.
Wewe unasema nini wewe? Alafu nisikilize Mafe, kitu ambacho kijui. Mimi sasa hivi nina maelewano mazuri kabisa na mke wangu. Sitaki kabisa mambo yako unayotaka kuyaleta. Umenielewa? Naomba nitulie na mke wangu. Sitaki mwingiliano, ndio maana unaniona nimekuwa busy. Pumzika na maisha yako na mimi niache na maisha yangu.
Nisikize nikwambie. Kama unaona shida, basi twende hata chooni mara moja. Faster tu.
Tena umesikia? Hayo masuala ya chooni sasa hivi sahau kabisa. Yaani ujinga huu hatuwezi tukafanyia hapa nyumbani kabisa kabisa. Hivi mbona una uoga? Hivi mke wangu akitukuta kule utamwambia nini? Hivi unapenda ugomvi wa mara kwa mara hapa nyumbani, si ndio maana? Ni bora tukatafuta guest, lakini sio hapa nyumbani.
Hapo sawa, hamna shida. Haya, tunaenda saa ngapi?
Tutaenda kesho.
Wewe usinitanie. Tena usinitanie. Yaani nikwambie na ubwiru saa hizi, halafu niambie habari ya kesho. Haya, naenda kwa wapi saa hizi mimi? Naenda kujisaidia wapi? Hivi mkojo ukubane sasa hivi useme utakojoa kesho. Wewe unaweza? Unaweza?
Ndio huko mama. Uje. Unajua unaongea kwa sauti. Unajua mke wangu yupo ndani. Umeelewa? Alafu mimi nimetoka naga naenda kazini. Nimekwambia mambo tuyaache kabisa. Tuache.
Alafu sichokijua, sikiza nikwambie. Mimi mwenzio sijui kuachwa. Yaani siachiki. Yaani kama ni king'ang'a mimi ni king'ang'a. Si unanielewa? Yaani nikikwambia king'ang'a namaanisha mimi ni king'ang'a. Yaani siachwi na siachiki. Mimi na wewe kama ngozi na ruba. Si unanielewa hapo eh?
Nisikilize. Mimi kuna sehemu natoka. Nitakupigia simu nikuelekeze niko wapi. Umenielewa?
Hapo sawa, hamna shida. Haya, tunaenda saa ngapi?
Sasa mamangu ya mapenzi au jeshi?
Wewe mapenzi yaje, alafu koma kuniita mama. Mamako ungenipanda mimi wewe. We fala nini wewe?
Basi nitakupigia.
Sasa ole wako usiponipigia, I say, na kijua yani kitumbua chako na kimwagia mchanga.
Una shida gani?
Mbona hapo, mbona upo hivyo?
Kule.
Na mbona upo hivyo hauna nguo una kibukta tu? Eh? Umefumaniwa au?
Kule.
Sasa kule kuna nini?
Nimekutana na libaba limoja hili limechonga wei kubwa hivi kabisa yani. Na genge lake. Wamenichukulia nguo, wamechukua simu, wamechukua kila kitu. Alafu wamekutaja wewe.
Mimi?
Wewe.
Sasa mimi naingiaje kwenye ugomvi wenu?
Wewe si mke wa mtu wewe, wewe si una mchumba wako wewe.
Mke wa mtu?
Wewe ulijui jamaa libabe linavuta mabangi na genge lake limechora wewe, wametaka kunipiga, wamepiga, wamechukua kila kitu. Wamekutaja wewe. Wewe umesema wewe, mimi natembea kwa wewe.
Mimi mtu nishamjua. Cha kufanya tu tukachukua hivyo vitu.
Twende tukachukua hivyo vitu.
Kule. Nimenusurika kufa. Niko hapa mzima, unirudishe tena kule.
Haya basi, hauwezi kutembea, basi twende nyumbani ukabadilishe nguo.
Huwezi kutembea hivyo na mibukta. Wajizalilisha mtaani. Haya, twende nyumbani ukavae nguo.
Unaniambia nimezalilika, wewe si ndio sababu? Bila wewe ingetokea hicho kitu wewe.
Wewe si basi twende nyumbani ukavae, mengine tutaongea huko huko nyumbani, twende. Haya twende.
Hawa hawapo, hawa.
Twende, haya twende.
Usaidiwa.
Twende wewe sasa ukavae nyumbani, huwezi kutembea hivyo.
Mama, samahani na mazungumzo na wewe.
Mazungumzo yapi tena jamani eh? Mimi nina haraka saizi. Haya, mazungumzo gani saizi?
Samahani mama, ni mafupi tu, nilikuwa nataka unipe ushauri kama mtoto wako.
Yaani saizi muda wangu yaani saizi nachelewa. Sawa eh? Kama una mazungumzo tutaongea jioni, sio saizi. Saizi mimi nataka kutoka, yaani nina haraka vibaya mno.
Mama samahani, ni muda mfupi, naomba tu ukae hapa. Sina mazungumzo marefu.
Hivi usichonielewa kitu gani? Eh? Nimekwambia nina haraka, tutaongea baadaye. Eh? Mbona unielewi navyokuambia? Kama unataka ushauri, nenda Angaza. Kule ndo kuna ushauri tosha. Si unanielewa? Haya, una jipya mpaka hapo?
Sina jipya, nilikuwa na hilo tu.
Naona kwamba hata jipya huwezi kuwa nalo. Kupendwa bahati yangu si mzizi kutumia, asili na jadi yangu wangu kumlingia. Ninachofurahi
Odi.
Karibu.
Habari.
Salama, karibu.
Samahani, nilikuwa nitafuta chumba. Hapa nimeambiwa kuna chumba. Kuna mpangaji alihama juzi juzi hapa. Ni kweli?
Chumba kipo. Lakini sasa mauzauza ya humu ndani utayaweza kweli?
Kwa nini sipawezi?
Yaani nikwambie kitu, unaongea tu kwa sababu hujui. Unavyoona mimi hapa nimechoka. Yaani nimechoka, natamani nihame leo kesho, lakini tu siwezi. Yaani unaongea hivyo kwa sababu hujakaa humu ndani. Lakini laiti ungejua mambo ya humu ndani, usingetamani hata kukaa.
Nitavumilia tu ndugu yangu. Nimeshahangaika sana kutafuta chumba, ila kwa vile nimepata hapa, itabidi nivumilie.
Sawa, mama nyumba amepita sasa hivi hapa, ameenda kwake. Lakini mbaya zaidi mwenyewe nimemsimamisha. Jirani, vipi? Kuna shida gani?
We, fanya mambo yako. Mambo ya jirani hayakuhusu.
Unaona? Yaani ili trailer. Picha kamili humu ndani linaendelea. Wewe sidhani kama utapaweza.
Dadangu, itabidi tu nivumilie.
Kama utavumilia sawa, lakini mama nyumba amesema anatoka. Mwenyewe nimemsimamisha hapa na mazungumzo naye, lakini amesema ana haraka sana. Labda uje baadaye.
Basi sawa, nitarudi jioni.
Haya, karibu.
Ah, asante. Bye.
Haya, karibu.
Kidoti, mimi roho yangu kabisa hainiruhusu kwenda kabisa, inakataa.
Kwani wewe tuna shida gani jamani? Si tunaenda kuchukua hivyo vitu. Ah, kilichokusimamisha hapo ni nini?
Sio vipi? Mudi mimi na lile genge lake nawajua. Nime experience hicho kitu. Tunaenda huko hatuna polisi, na wewe tu. Hivi kwa akili kabisa timamu mimi naweza nikasema wewe unaweza kumzuia Mudi?
Kweli jamaa yangu zumbukuku dishi limehamia huku. Aya, huyo mwenyekiti sijui diwani serikali za mtaa wa nini? Hapa hatuendi na mwenyekiti baba. Hatuendi na diwani. Hatuendi sijui na mweka hazina, askari sungusungu, polisi wala askari kanzu. Ni mimi na wewe tunatoka hapa mguu mosi mguu pili tunaenda kuvichukua hivyo vitu. Nataka nikuonyeshe nguvu ya mapenzi.
Yaani unajua unanichekesha, nakuta tu nacheka tu. We Mudi hivi hata kangumi kako hako kaanza kakamuumiza hata Mudi. Yaani mimi nishindwe, wewe unaniaminisha twende kwa Mudi, twende kwa Mudi. Ah, hapana Kidoti.
Nishakwambia mimi Mudi na mudu. Kwa hiyo mimi kwangu achomoi chochote. Wewe twende tukachukua hivyo vitu.
Nasikia mimi kwa Mudi siendi. Kama unataka twende kule, twende tukamtaarifu mwenyekiti wa serikali ya mtaa, serikali ijue, tukachukue askari, twende tukawakamate, warudishie vitu vyangu. Hivi serikali haijui. Sijui nani, serikali haijui. Niende na wewe, mimi najua nimenusurika kufa siku ile. Twende leo huku, si nitaenda kumaliziwa kabisa kwamba jamaa aliondoka na naenda na wewe na alikutaja wewe.
Kwa hiyo tuende kuvichukua hivyo vitu au?
Mama, uhai kwangu ni jambo la maana sana. Sijui unanielewa? Hivi vitu vyote vinatafutwa. Sasa basi, kama utakubali mimi ombi langu, twende tukapite serikali ya mtaa tukataarifa, tupe barua, twende polisi, tuchukue polisi tukamkamate. Kama unaweza kwenda mwenyewe mama, wewe nenda, maana wewe ni komando. Mimi
Sasa nisikilize. Naenda kuvichukua hivyo vitu, nikukute nyumbani. Hii ni kuonyesha nguvu ya mapenzi ilivyo.
Komando, yani mimi nikikuangalia kabisa yani ulivyo, yani hata mkono wako ukipiga kangumi kako akawezi kumuumiza Mudi. Mimi nimeshindwa, wewe unaweza? Huyu mwanamke ana matani sana. Eh bwana, mimi family life, Mungu atanilipia.